Idila kiadi ezenga luketwe. Kaluketu di mwana nkento ezenga luketwe. Nazolela e, nazolela uma, nazolela e, nazolela bolingo na ngai e bebe. Bapompier balobi bamoni yo na se ya station na jipa fima mokonzi asimbi yo. Luketu lusala mambo ezenga luketwe. Aimono edilaki adi ezenga luketwe. Yemunu italaki adi ezenga luketwe. Kaluketu de mwana ketu ezenge. Imenye, imenye, zenga luketu lusala mambu. Imenye, imenye, zenga luketu lusala mambu. Enasima bakwiti mame, mama fwidi mame verite. Enasima bakwiti mame, mama fwidi mame verite. Imenye, imenye, zenga luketu lusala mambu.
Mbona ushacheka sana?
Mbona sio mmalizi?
Ah, vitu vinaishaka si dase naomba tu ikate.
Leo nicheze tena sasa.
Bo, tuache vile vitu vile vya kupita na vishapita.
Mbona tunayacheza?
Asi si mtu anakuwa na vyote meko vyo mtu anafichaka.
Je, basi.
Je, huyu ewa huko hapa eh.
Nimekuja kuona.
Kia nione.
Ah.
Sasa njoo unanikuta niko mkazi. Nakosa nikwambie uingie ama mie nikuye kule.
Huku huku.
Eh.
Eh. Ugenya tata ndio sisi.
Bo, unajua sikupanga vile.
Ah. Je. Unafurahi kuna kubelifu kuna msuri mmoja cha bien tu sana mimi umemaliza.
Bo, nianza kuambia kama tuache kwanza vile.
Ah.
Dasa isaisha.
Okay. Unapasha furahi kwanza. Kitu gani kingine napasha kia kuambia kinye mimi niko nacho utakifurahia?
Unaweza furahia kila kitu chenye wewe unasema na chenye unanifaa hapo.
Oh, unapasha furahi kwanza siku moja tuwe papa.
Ah, kuitiwa papa ile siwezi regrete kuitiwa papa, hapana. Sikuitiwa papa ni ya maana, eh? Ni ya maana sana.
Ah. Unapasha furahi siku moja tuwe papa ni bien. Na mimi nakuwa sa mama. Siku moja utakuwa papa na mimi nakuwa mama sana.
Bo, ikakuwa vile njoo ina Mungu naye anavipanga bo. Na ni vile tu.
Mungu ashapanga sasa.
Ushaviona.
Na Mungu ashapanga juu utakuwa papa na mimi nakuwa mama, si ndio? Na unapasha furahi tu kwanza papa.
Bo, haina shida juu mimi nafurahia kuitiwa papa sana tena sana.
Sana.
Sana tu sana.
Oh. Okay. Ujitayarishe kukuwa papa juu hapa sasa niko na kiumbe yako.
Uko na kiumbe changu. Sasa nini yenye mie nishakaumba?
Niko na mimba yako.
Ah, uko na mimba yangu.
Eh.
Bo, ni ya maana sana wewe kukuwa na mimba yangu. Juu ni kitu yenye inanifurahisha sana sana tena sana. Sana. Mbona hauna akili hata wewe? Naona kichwa chako haina kitu. Kati ya wanamke wenye mie nina prefere kukuwa nabo mu maisha yangu, habiko basa wewe hauko kitu hata. Akili gani yenyewe ulitumikisha kwanza we mtu mwenyewe unatembea na unakuwa saa moko na akili. Ujikazie kubeba mimba kwa mtu mwaho lagane na. Eske mimi muvyangu nao mapenzi yangu na wewe tulagana kama mko mimba. Vamusika wote venye viko na akili ya sawa yenye uko nayo wewe. Wote ni mapopi.
Sasa zile popi zenyewe zinakuwa kwa mabotiki. Uko musika gani wewe mwenye hautumikishie akili? Jinsi unajisikia tu na unione bie, uona ni style wewe. Uko vrai maneke. Tena ile maneke yenyewe na paniki waka tu ku barabara na shimama kwa manguo hivi. Na ulikuwa hata unavalavala bie saa mtu mwenye ni mzima. Wewe uko maneke. Maneke ile ya kweli.
Wakatiri. Kumepata vilikuwa niambia na kusikia leo nimekuwa maneke. Vipi kulikuwa niambia tufai kuhusu kumbukumbu. Leo umenigeuza jina na kuniita maneke. Popi. Bata vilikuwa niambia na kusikia. Leo nimekuwa maneke. Nimekuwa popi mbele yako. Sikuwa na kuwazia. Maana umefanyia vijeni vya sababu hata mkichwa.
Si uko mtu uko na akili na unaweza jiambia. Kuna weza na kusema useme ni kwa nini nakubembelezaka, nikubembelezaka, mkukubembeleza mimi nikwambiaka niko kubembeleza juu nikubebeshe mimba. Nilikuwa nakubembeleza juu tujifurahishe. Mehakili yako ya kidogo haukuiwaka kama kubembeleza yangu haina mo vya mimba. Ase mimba mimba mimba. Mie siko munivoa kukuwa na bibi wa saa weye, bibi kiwelewele mwehana hakili. Kwa tajikaza tu juu ushakawia kwenu uprofite bunyumba mumimba. Mwanamke gani huyu? Mie siwezi kuwa na bibi wa saa weye. Weye hauko bibi, hapana. Ko nasumbuana mumimba mimba. Ko kiwerewere ya mwanamke weye, haramu, imbwa. Puspusi weye, maiti ya mwizi. Ona hako. Kwanza tu unanipotezea na wakati yangu hapa bure. Utoke mbele yangu nione bebiko nyuma hapa. Enda.
Mapenzi yamekuwa sawa na tena ni ya maana. Sasa wewe Wakadiri hawezi pima nisaidia hata kameme. Nikompoze tu nyimbo na uko pale hata hutafatana na melodi yangu na wewe unikorije.
Unajua kila mtu iko na vyeviko mkichwa wake.
Mapenzi yamekuwa sawa na tena ni ya maana.
Ewane.
Mapenzi ya ui.
Pacheli. Ah, mbona mara moja nyimbo isha kuingia sana.
Sasa unaona vyenye niko hapa, niko mkomposition sawa.
Sikia sasa nimekutembelea hapa. Niko na sababu yenyewe imeacha.
Ndio.
Sasa yenyewe nakia kuta wewe mao nyimbo isha kuwa njoo nyimbo haikatake. Maki nikakuwa kimya utakuwa hapa saa mshire. Mimi niko na sababu yeye imeacha na kia kuona.
Unajua Wakadiri, mtu wakati iko mkomposition inakuwa isa kuingia sana, isa kuingia njo. Na kweli mtu anaweza sahau mwenye iko pembeni.
Bona inaonekana ulikuwa ushasahau. Mimi yenyewe imeacha na kia kuona ni hii. Si unayoko rafiki yangu.
Ndio.
Lakini nakupenda sana.
Naomba tu nipende Wakadiri.
Si unajua kale kasheri sasa. Huyu bora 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 mumoya.
Bora ule sheri yako.
Bora niitike vile ule sheria yangu.
Na ule namfamia bia.
Bwana anafika kupale ananikutana kwetu. Ananiletea habari ya mimba.
Mimba akose hii mimba mara hiyo alikulia mkimua me haiko wewe njo ulimbebesha hayo.
Si mimba? Ah. Maki mimi siwezi bebesha mimba.
Tunajuana sana Wakadiri.
Mimba ni yangu, mimba haiko yangu. Ninaweza bebesha mimba. Maki wewe unawaza mimi siwezi bebesha mimba. Si niko mwanaume.
Mimba ni yangu, mimba haiko yangu, ninezi bebesha mimba. Njo maana tu niko nasema gizi weye ule bibi yako alikuliaka mkimua weye na kujua sana hawezi weza kitu Wakadiri. Sasa Wakadiri, saa bora alikwambia juu ya ile mimba, manake uzaitika kukua naye.
Ah, ile hapana. Bora ile mimba yenyewe iko nayo ni yangu. Me bora simutaki.